Enda ukalala na mwingine, achana na yeye tu. Lala na mwingine, achana na yeye tu. Hivyo, lala na mchawi, achana na yeye. Hivyo tu. Una maagano mangapi ambayo unatembea nayo? Na ndio maana umeingia katika ndoa, unateseka. Unanielewa? Sasa yule uliyempata ni mzuri kabisa, lakini mnamsumbuana mpaka unashangaa kinachowafanya mnakosana kila wakati ni nini? Kwa sababu bado uko katika maagano na hayajavunjwa. Nakumbuka tumesema agano ni kitu cha everlasting, kinakaanga, kinahitaji mkono wa Mungu mwenyewe. Unanielewa? Sasa jiulize ni watu wangapi ambao wamefanya nao maagano, because the Bible says na wote watakuwa mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja sio ile the time unakujanga hapa sasa mnaahidiana na mnavishana pete. Huko tayari mshakutana. Unless kama pengine hamujawahi kulala pamoja ndio mmekuja, mmekubaliana tu, mmekula ahadi, na tumesema ahadi inaweza imevunjwa. Haujaona mtu kabisa amekuja kabisa, hey, wamekuja harusi imepangwa pale pale kwa kuweka pete hii, anafunguka macho anasema hey, bibi harusi anatoroka anaenda. Ana nini mshikeni? Anaenda anasema mimi sitataka kuolewa na huyu. Ai, si tumekuja kuwafungisha harusi. Unanielewa? I remember there was a time 4 years back. Not 4 years, say around 6 years, 6 years now. Kule Kilifi kulikuwa na dada ambaye alikuwa amependa kijana. Yule kijana alikuwa ni wale mataksi. Sasa haijulikani kama kumekuwa na mazingaombwe gani, lakini walikaa kwa uchumba for 4 years. Na ilipofika after 4 years akaamua kufanya harusi. Walipofanya ile harusi, walipoenda pale madhabahuni, pale mahali ambapo sasa wanatakana kufungwa, kanisa imejaa, wameletwa na magari, pale mahali pa kubadilishana kiapo, mwanamke akakataa, akasema kumbe yeye alikuwa anajua ni mtu anafanya bank ya KCB. Sasa pale ndio alijua ya kuwa kumbe alikuwa ni taxi driver, akakataa. Naelewa watu walijaribu na ndo akaenda, alikataa. Sasa kama mtu amekataa atafungishwa kwa lazima. Akaenda, watu walilia, wengine walisikitika. Lakini sasa wewe, sasa my question was after 4 years, for 4 years eti haujui alikuwa ni taxi driver, ati unajua alikuwa anafanya bank. Hiyo kitu ilifanyika Kilifi. Kama kuna mtu anatoka Kilifi pengine anaweza kuwa anajua. I remember.
Ilikuwa aired mpaka wakaonyesha. Alitoroka bibi.
Mama Lia, wewe ni mtu wa Kilifi. Ulijua hiyo story? Kwa huko wakati huo ndio nilikuwa nimeanza ministry hapa. Sijamaliza hata miezi mitatu. Na pili, it was 2019. 2019. Hapo. Sasa nikajiuliza miaka 4 mimi nakwambia nachomoka na yeye. Tena. Huwezi. Huwezi. Nachomoka na yeye. Anatoka na mimi ndio huyo. Mshikeni na mimi naenda kushika mimi mwenyewe. Haendi mahali mpaka kapu nikamshika. Namleta tena tufungisheni by force by fire. Hawezi. Wewe hiyo miaka 4 unafikiria ningekuwa nimeona wangapi? What are you telling me?
Mbona lakini adanganya?
Warembo ni wengi. Sasa hiyo miaka yote nimesema seriously for 4 years. Mpaka ndani ya moyo wangu ninasema ya kwamba ni huyu huyu mpaka kufa. Sasa tumekuja hapa pale mahali pa kusema mpaka kufa. Haijafika anatoroka ati mimi taxi driver. My friend, hautakula fare hivyo. Tunafuatana. Mimi ninakuchukua. Mimi hata nilikuwa nimesema yani yenyewe si mimi, unajua kuna lakini ingelikuwa ni mimi hiyo siku kwa mtandao wangeniona show. Hawangeona yule mwenye alikuwa ananitoroka, wangeona show ingekuwa inamulika mimi zaidi. Kwa sababu hakuna mahali ataingia, mimi sitaingia. Ile chak na mimi chak ndio huyo. Hey, mamezi wanatufuata, wako nyuma, mimi nafuata huyu mchumba. Sina haja na ukitupata, akiingia kwa midhenge niko na yeye. Akiingia town niko na yeye. Niko na yeye mpaka kap na hataenda mahali. There is no way ataenda. Na nitamleta mpaka kwa madhabahu. Pastor, nimemleta ndio huyu. Endelea sasa na ibada. Endelea sasa na ibada. Telling you. Kama alikuwa na pepo, huyo pepo nitamtoa na makofi. Hakuna maombi tena hapo. Miaka 4. 4 years. And you are running away from me. Unafikiri ingekuwa nimeona wachumba wangapi?
Na kuna watu walikuwa wanapita nasema niko na mtu. Unaelewa? Wakituma hai naambia niko na mtu. Maana siku hizi watu wanaulizana wakiingia, uko na mtu? Kwani niko na jini? Vijana wa siku hizi wakikutana tu, akiomba namba tayari jioni anamuuliza uko na mtu? Kwani niko na jini? Aki uko na mtu? Sijui kama kuna wale ambao tuko nao hapa chache au vijana wetu. Yaani akiona tu, akiomba simu ya mdada tu au huyu akiomba simu tu ya kajamaa usiku kabisa anangojea huyo sasa ametulia, anamuuliza uko na mtu? Yaani hai hai, alafu baadaye nataka kukuuliza kitu. Okay, ask. Go on. Uko na mtu? Kwani umesikia niko na jini au niko na shetani? Bwana Yesu asifiwe.
Niko na kamutu.
Sasa nilikuwa hivyo, nikiulizwa nasema niko na mtu. Niko na Evelyn, niko na yeye. Alafu after 4 years mamake Wisdom ndio huyu. Hakuna mahali penye ataenda. Hallelujah. 4 years.